Ningetaka ku disown this notion kwamba Kikuyus don't vote for Luos because of mistrust. Kikuyus don't vote for Luo because of pure tribal hatred. Mnakumbuka wakati wa Kenyatta? Mbona wakati wa Kenyatta oath ilikuwa inachukuliwa against Oginga and Luo tribe? It was purely based on tribal hatred. Mimi in 2005 I was part of the security that was under the Orange. Mimi nilikuwa part of the security. And according to arrangement, hata before the Orange Democratic Movement ianzishwe, Uhuru was supposed to deputize Raila after that if they ran against Kibaki. But Uhuru was persuaded by kina Michuki, wakamwambia hatuwezi kukubali kupeana uongozi kwa Mjaluo. Akakuwa persuaded mpaka akawachana na Raila Odinga. Na mnakumbuka vizuri hata hiyo katiba yenye ilikuja baada ya 2007, Kikuyu alipeana shingo pande, alipiga kura shingo pande. Ndio mnakumbuka hata Michuki alisema politics is like liver. Walikuwa wataki katiba ibadilishwe juu mmoja wao hakukuwa kwa uongozi. Kibaki ndiye alishurutisha kina Michuki kusupport hiyo katiba ya 2010. Wakikuyu hawakuwa wanaitaka. Kwa hivyo tuambianeni ukweli. When it comes to politics ya uongozi wa Kenya, Kikuyus have rules. Kwa hivyo hata mimi kitu moja naweza kuambia Raila Odinga, usiwahi kudanganywa na hiyo mambo yenye Wamunyoro anajaribu kukuambia ati atakuja ati wakusupport, because it is something that was inborn. Ukiuliza hata mtoto mwenye alizaliwa juzi saa hii kuhusu kati ya Wajaluo na Mkikuyu, always unapata mtoto Mkikuyu tayari huyo ameshaambiwa something against a Luo. Na ukiuliza mtoto Mjaluo kuhusu Kikuyu, huwezi kusikia anaongea negative against a Kikuyu.
Najua mimi nimekaa hapa kama mkiu, nasikiza tu mambo unaongea hapa. Political prejudice. It's very unfortunate. Unasema ulikuwa security ya baba. Unakuja hapa kuspill political prejudice. Hiyo bana, we are in the 21st century. Ile kitu ya muhimu ni moja. Wamunyoro alisema na support baba. Unaweza mtrust like Wamunyoro. Nataka niwaambie hivi. In 2022, nataka turudi nyuma kidogo, unasema tutumie historia. 2022 Mkikuyu hakuwa na presidential candidate. Si ndio? Lakini aliopt kusupport Mkalenjin. Mkalenjin ni Mkikuyu? Well, double chance, ni kweli? Sawa sawa. Mnasema double chance. Ya, unajua point of order kidogo tu tuelewane Mr. Speaker.
Order, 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 tulia.
Tunasema hivi.
Tulia, tulia bwana.
Okay, tuachane na hiyo. Nasema Mr. Speaker, this is bunge la mwananchi ambayo tunazungumzia interest zetu. Political prejudices ambazo unakuja hapo uambia ati mtoto Mkikuyu akiulizwa mtoto Mjaluo. Mimi niko hapa ni Kikuyu. Tumekaa hapa na Mjaluo. Sijaona ubaya wa rafiki yangu hapa. Yeye hajaona ubaya wangu, si ni kweli? Shida yetu kwa ni kuvote. Number 2.
Order, order, order.
Number 2 iko hivi.
Order, order wewe.
Number 2 nataka niweke order hivi. Mnajua tuko Embakasi East. Juzi Babu Owino alikuwa kwa station yetu ya Kikuyu. Huyu mbunge wetu hapa akasema ameoa Mkikuyu. Si ni kweli? Yeye ako na watoto wa Kikuyu na ako na watoto wa Jaluo. Sasa wewe na ujinga wako uko Jacaranda unatuambia Mkikuyu ni mbaya, lakini mbunge mwenye amekurepresent ako na Mkikuyu, si ni kweli? Between wewe na wewe unasema Nani ako na ujinga? Political prejudice, ukabila, tuache kama watu wa bunge la Wananchi. Asante.
Asante sana, asante sana. Order, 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 order. Order, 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 order. Member. Order, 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 order. Member. Member mwenye ametoka kwa floor. Order, order, order. Member mwenye ametoka kwa floor. Kuna kitu Wamunyoro alisema. Na Wamunyoro alisema, aliambia baba aachane na Ruto. Ruto ni mwongo sana. Akuje aungane nao watu kama watu wa mlima. Hakusema yeye Wamunyoro. Angalia speech yake. Alisema watu wa mlima, watu wa mlima na kina nani? Order, order, watu wa mlima na kina nani? Angalia speech yake. Alafu another thing. Another ndugu yangu anaongelea mambo, ukiangalia statement ya tukiwa kwa campaign time. Tukiwa kwa campaign time, mambo hiyo mambo yanasema ni mambo, ukiangalia Gachagua alisema eti sisi kwetu ukitia mtoto, ukitaka mtoto akule, mtajie ni mtoto anafanya nini? Gachagua ndiye alisema. Gachagua ni Mjaluo. So tunaongelea kitu ilikuwa inasema kwa campaign time.
This is not about political prejudice. Umejua tusipoambiana ukweli hatutarekebisha mambo, ndio turudi tuwe pamoja. Unaona? Kumbuka hata Fidel kijana wa Raila alipeleka Ruracio Kikuyu, lakini he ended up not marrying that lady. Unasikia? So ukweli lazima tuambiane. Kama hujui historia ya Kenya and the political journey that Kenya has gone through, ndio utasema nasema uongo. Ukianza kuangalia historia kuanzia wakati wa Kenyatta, the relationship between the Kikuyus and the Luos, the hatred is based purely on tribalism, not mistrust. Usidanganyane. And the moment Kikuyus will put aside tribalism against the people of Nyanza and the people of Luo and against other Kenyans, that is the time Kenya itaenda mahali moja. Juu tukisema tu kweli, wakati ukienda hata huku nje, watoto wetu wa shule, tukiwa shule sisi tulikuwa tujui huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo. Tulisoma na watoto wa Kikuyu. Kama tujui hata tunaita yeye jina hata kama ni Kamau, lakini yeye alikuwa anaambiwa huyu ni Mjaluo hajatahiri. When he was still very young. Kwa hivyo tusidanganyane. Na hiyo ilitokana kwa shauri gani? Juu Raila alikuwa anapinga Kenya, ndio ikakuja kujulikana ati Wajaluo hawajatahiri. Sasa wanaambia watoto vitu kama hizo, ama wasichana wao, huwezi oa msichana wetu juu hajatahiri. So the moment the Kikuyus will accept their mistake, wawache ubinafsi. The political fight for Kenya's power is always hao wanaichukua ni kama personal. It's not about kuokoa nchi. Sisi lazima tukue pale, lazima tukue president ama lazima tukue vice president. We must learn how to set this country free and put it on a right path. That is the only way we are going to save this country. Asante.